Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Generosi Mugwe Constantini. Tangu leo utaitwa kwa jina la Maria Generosi Mugwe Constantini. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Margaret Nyabasita Jonathan. Tangu leo utaitwa jina la Sister Maria Margaret Nyabasita Jonathan. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Grace Robi Amos. Tangu leo utaitwa jina la Sister Maria Grace Robi Amos. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Veronica Boy Peter. Tangu leo utaitwa jina la Sister Maria Veronica Boy Peter. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Margaret Mkentimba Scariot. Tangu leo utaitwa kwa jina la Sister Maria Margaret Mkentimba Scarion. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Ruti Atieno Mateus. Tangu leo utaitwa kwa jina la Sister Maria Ruti Atieno Mateus. Tangu zamani ulijulikana kwa jina la Veronica Shija Vicenti. Tangu leo utaitwa kwa jina la Sister Maria Veronica Shija Vicenti.
Basi baada ya kuwa wamepewa utambulisho huo, wakandidati hawa watawasilisha ombi lao sasa, wakimwomba Mwenyezi Mungu kupitia kanisa hili kwa shirika la Masista Moyo Safi Afrika kuweka nadhiri katika shirika hili. Baada ya kuwa wamemaliza, sisi sote tutaitikia tumshukuru Mungu.
Mimi Sister Maria Jane Rosa Mugwe.
Mimi Sister Maria Margaret Nyabasita Jonathan.
Mimi Sister Maria Grace Robi Amos.
Mimi Sister Maria Veronica Boy Peter.
Mimi Sister Maria Margaret Mkenti Baskalion.
Mimi Sister Maria Ruti Atieno Mateus. Mimi Sister Maria Veronica Shija Vincent.
Kwa majaliwa ya Mungu tumefahamu kanuni za shirika la Masista Moyo Safi wa Maria Afrika na kutimiza muda wa kuishi nao kindugu katika malezi. Sasa Baba, tunakuomba kwa unyenyekevu tuweke nadhiri zetu katika shirika hili la Masista Moyo Safi wa Maria Afrika ili tupate kujitolea kwa Mungu na kwa ufalme wake.
Tuitikie tumshukuru Mungu. Basi baada ya kuwa wamewasilisha ombi hilo, Watahojiwa ili kupata kibali chao kwamba wao wenyewe kwa ridhaa yao wanataka kuweka nadhiri kupitia shirika hili la Masista wa Moyo Safi Afrika.
Wanangu, mulitakatifuzwa kwa maji na Roho Mtakatifu, mkawa watu wa Mungu. Je, mwataka kuungana zaidi na Mungu kwa kuweka nadhiri za utawa?
Nataka.
Je, mwataka kushika usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kuishi kwa hiari katika ufukara na kutoa sadaka ya utii wenu mpate kumfuasa Kristo kwa ukamilifu?
Nataka.
Mungu Mwenyezi awajalie kutimiza nia yenu kwa neema yake.
Amina.
Baada ya kuwa wamekubali kufanya hayo yote kwa utashi na uhuru wao, sasa Baba Askofu atabariki vitambulisho na zana za kitawa watakazozitumia wakiwa wanayatekeleza hayo walioahidi.